Mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay kwa kipindi kirefu amekuwa kimya kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Wote tunafahamu kwamba Professor Jay alikuwa amelazwa na akawa hospitali akipambania uhai wake, akipigania kurudi katika hali ya utengamavu. Na kwa muda wote ambao Professor Jay amekuwa akiumwa hospitali alikuwa kimya, lakini pia baada ya taarifa kutoka kwamba Professor Jay ametoka hospitali pia aliendelea kuwa kimya. Lakini siku ya leo kuna ujumbe ambao Professor Jay ameuchapisha katika akaunti zake za mitandao ya kijamii. Nami ngoja nikusomee ujumbe huo kwa jinsi ulivyokuwa. Professor Jay anasema, salama ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya sana isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwa viongozi wako wa chama na serikali waliokuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi na washukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopita kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliyolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Professor Jay anaongeza kuwa mlijitolea kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa naamka na uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, na washukuru sana Watanzania wote waliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli, michango yenu ilinisaidia sana kulipa bill za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asante sana, sinta wasahau. Hayo ndiyo yaliyoandikwa kwenye akaunti za mitandao ya kijamii ya Professor Jay mara baada ya yeye kutoka hospitali na hali yake kuonekana imetengamaa.